Nimesema utoke.
Ngoja nivae babe.
Nimesema utoke.
Ngoja nivae babe.
Unafanya nini kwetu?
Mtoto wangu alikuwa ananibomoa
Unafanya nini kwetu sahi? Look at you, look at you. What are you doing?
Ngoja babe nikuelezee
Alikuwa
What are you
basi.
ananibomoa nywele.
doing?
Tulia nikuelezee.
You explain what?
Mimba. Uko na mimba?
Niko na
Uko na mimba?
Woo, mom.
Mama.
Woi, mom.
Jesus.
Mom.
Kai, si tumsaidie.
Mom.
Chukua hii kitabu tumsaidie. Kai.
Iko wapi nini? Woi.
Hello guys, hebu niseme hello. Nimewatuliza mi cause ikiwa ni mzazi, ikifika kwa mzazi lazima tutafute solution yote yenye inaweza tafuta tu solution kila kitu guys. And tumekaa chini tuongee hii maneno iishe, si ndio guys? Juu obviously lazima kukuwe na kale kaheshimu ka mzazi, tumuheshimu kama mzazi, si ndio? So sijui tuanze na wapi, tuelekee wapi? Mama, hebu tuanze na wewe, utuambie kijana alikuwa anafanya nini na usitudanganye haki ukiwa mzazi.
Unajua wewe ni kama msichana wangu.
Na sikatai mama.
Hata nikikuangalia ni rika moja na huyu mtoto wangu. Huyu kijana alikuwa amekuja kutembea. Hakuna kitu baya alikuwa amekuja kufanya. Si anakujanga, anakuja kutembea.
Lakini msichana wako amesema akikuuliza kama boy yake amekuja huku unamwambiaga hapana.
Unajua huyu kijana anakuja kutembea, alafu anaenda. Anakuja saa zingine hata anakujanga na anakula. Alafu anaenda.
Na mbona usiambie msichana wako boy yake amekuja?
Unajua hapo hakuna kitu baya.
Unafaa kumwambia, mnamwambia Cate kuja, boy yako kwa huku na anasema ni wewe anataka. Ukiona time imeenda na Cate afiki, unafaa hivyo mama.
Unajua sionangi ikiwa kitu baya juu huyu ni kijana, ni kama kijana wangu tu.
Nasikatai mama.
Mi sionangi kukiwa na kitu baya, nakujanga, naweza kuja apate nimepika akule alafu aende.
Sasa unaona hiyo iko sawa.
Mi sioni kukiwa na shida juu hakuna kitu baya anafanyanga huku.
Na mbona usipigie kitu mwambie bibi wake ako kwa nyumba, niseme hivyo.
Unajua siwezi mwambia.
Hapo mbona usitaki kunijibu?
Unajua Cate ndiye alileta huyu kijana, akamleta kwangu. Na mimi nikamchukulia kama kijana wangu.
Juu aliku.
Sasa akikuja naonaga kama ni my son amekuja kutembea.
Na wewe sasa na wewe ukamchukulia akujange anatoa nguo anakaa kwako kwa nyumba mama.
Si
Anaingia hadi kwa kitanda yako analala.
amesema amesikia joto.
Na sikata joto si atoke nje.
Na mimi nikamwambia, alafu akasema amechoka.
Sikuna rooftop kwa hii plot nimeona iko na rooftop.
Nikamwambia ndio ujiwekelee hapo. Si hata Cate analalanga hapo.
Kujiekelea ni kwa kiti si mama.
Si hata msichana wangu analalanga hapo.
Msichana yes katai anaweza lala juu ni kitanda ya mama yake, lakini kijana hafai kulala hapo, anafaa kulala kwa kiti please.
Ai, mimi sioni shida hapo. Sijaona shida hapo.
Hadi anatoa nguo anakaa na vest na kinyasa.
Hakuna kitu, kuna kitu mmefanya, mmepata akifanya. Kuna kitu mmefanya, mimi ni angali, mimi ni mama wa kanisa. Mimi ni mama wa church. Ona hata nguo yenye nimevaa.
Na sikatai naona.
Kuna kitu naweza kuwa, hakuna kitu nilikuwa nafanya mimi. Hebu niangalie, mimi ni mama ameheshimika. Mimi mambo ingine siwezi fanya, hiyo kitu anafikiria. Mimi siwezi fanya. Kuna kitu naweza fanya na huyu kijana. Huyu ni kama mtoto wangu.
We, Cate, unasikia venye mama anasema? Wacha kulia usilie. Cate, mama anasema ati hiyo ni kawaida, ati juu ulimleta kwa nyumba, ati anaweza kuja analala. But hiyo ya kulala kwa kitanda i make sense mama. Hata kama nakuheshimu i make sense.
Hiyo haina shida. Haina shida Anita.
Hivyo ndivyo utasema haki.
Haina shida. Ni kama tu vyenye hata wewe unaweza kuja uniambie mam, si mimi ni mama yako. Mam nimechoka na mimi nikwambie da ujiwekelee kidogo.
Siwezi jiekelea kwa kitanda. Heri nikwambie ukweli.
Hapo hakuna shida.
Kijana na wewe. Mbona na wewe uamue ukuje ulale kitanda ya mother in law? Juu obviously ni mother in law. Mbona ufanye hivyo? Na yani hadi unatoa nguo unakaa na vest, unaonyesha mother in law hadi kifua zako.
Sasa tumemuonyesha kifua juu mimi nilikuwa nimetoa tu nimerelax. Sikuwa nafikiria vitu vyenye huyu anafikiria. Juu mimi nilikuja tu nikasikia joto. Nikasema nilikuwa nimechoka by the. Nikasema acha nipumzike kidogo. Nikaomba mama akasema pumzika. Hata siku hata ndo nilikuwa naingia. Nikaona tena acha nikae hapo kwa miguu ni joto ipunguke ndo nipumzike.
Si ungetoka nje, akiwa ni joto ungetoka nje.
Yaani nilikuwa nimechoka, yani nilikuwa na hizi kulala.
Ama ujimwagilie maji.
Nilikuwa na hizi kulala. Obvious nilikuwa na hizi kulala. Sasa nikaona tena joto nikatoa shirt ili nikijipepete tena. So harakati hiyo ndo huyo akaingia. But hakuna kitu naweza fanya na mom this because my mom hatuwezi fanya chochote. I'm respect her.
Nataka kusema yani unaweza ingia kwa mother in law, uingie kwa kitanda, ulale na urelax na usikie uko comfortable.
Tena kitu. Yeah. Niliingia nikalala, hata sikuwa nimelala.
Unasema ati ulikuwa una relax. Sasa nakuuliza kwa heshima. Unataka kusema unaweza ingia kitanda ya mother in law urelax, useme una relax na ujienjoy kukaa kwa kitanda?
Nikaa kwa mama yangu. Juu hakunanga dad.
Na by the way nimekumbuka, umenikumbusha hapo kwa dada. Ama that's why mom na siku wa kosa heshima. That's why unaleta huyu kijana anakaa kwa bed. Unajua si poa bado.
Sasa hiyo ni maneno gani? Hiyo maneno hatuwezi ongelelea na watoto.
Ni sawa basi, hebu tuachane nayo basi kwa saa hii, but lazima tuiongelelee. Juu si vizuri by the way wewe kijana kuingia kwa bed ya mother in law. Unaenda unatoa vest, unatembea hapa bila vest, ukijua msichana yuko ati na uko very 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 comfortable. Ukionyesha mother in law kifua, magoti, una hii.
Juu huku mimi nakujanga ni kama tu kwetu. Juu nimezoea juu kama tu kwetu.
Na mbona ukuje bila nini?
Nakuja.
Bila authority ya huyu ama
Mbona hukuniambia unakuja?
Si mimi nakujanga singa ananikuta na haja.
Why? How many times have you been doing this?
Si ati namtetea, si ati namtetea, hiyo ni kitu ya kwanza useme ati nina side na yeye.
Mimi naona kama uko side moja wewe.
Hapana, na ni swali nimeuliza juu sioni iki make sense ati unaweza ingia kwa mother in law ukijua demo yako hayuko.
Kwani mimi ni jizi ndio nikuje?
Unajua ufai, kwetu tunasema ufai kuzoeana na mother in law. Unajua hivyo?
Unajua kusana madeni lako kama mom. Juu angekuwa daddy angekuwa karibu, ningekuwa mbali juu daddy.
Unajua naona uko na yani confidence ya kuingia kwa hii nyumba juu hakuna baba.
So uko na tumadharau juu hakuna baba kwa hii nyumba.
Sio madharau, mam, sio madharau.
Ni?
Sasa haswa mimi nimezoea kukuja hapa every time.
Si madharau ni nini? Surely babe. So kungekuwa na dad ungekuwa unafanya hizo vitu zote? Ama?
So ujue kukuwa na dad kuna ile
Eh.
Ebu kitu ya kwanza juu tutashida hapa tukiongea bila kusolve.
limit daddy
Ebu nipe simu yako please. Na si kwa ubaya. Please.
kutaka kufanyia.
Nipe please. Kuna picha nimetumiwa hapo nataka kuona.
Tumia kwa simu yangu na usuko nako.
Niko nayo lakini kuna picha nimetumiwa hapo nataka kuonyesha na huyu. Please.
Umetumiwa na nani? Na mimi sinanga namba yako. Why?
Si usikize.
Kwanza umetoka wapi?
Hey. Please, I'm begging you. Nakuomba.
Ujue
Si mpe simu tu, simu, hakuna kitu ingine anataka, anataka tu simu mpe.
sasa mbona anasema ametumiwa kitu?
Ama kuna kitu unaficha kwa hiyo simu?
No, hakuna kitu naficha.
Alafu mpe simu basi.
Na si basi nipe.
Ujue amekuja, tumeona the first time aniambia kuna kitu ametumiwa kwa simu yangu.
Si ndio?
Si ni rafiki yako tu amenitumia hapo
Sasa si umpe simu.
Rafiki kama nani?
nikamwambia nitumie kwa hiyo. Si unipe, utaona tu ni picha. Thank you. Hebu nitolee hii password.
Ngoja kidogo kitatoka.
Guys, tulieni, tulieni watu wangu. Thank you, thank you kwa kunitolea password. We. First message yenye iko hapa, hiyo ndio nilikuwa nataka, but pole sana kwa kuingia kwa message zako. But kwa Anikana Show hii inaitangwa Anikana Show, lazima niangalie everything. Tuanike ukweli na uongo. First message iko kwa Safaricom, but the second message is mother-in-law kwa inbox. Mother-in-law umemwambia morning, akasema morning too. Akakuuliza umepika nini mam? Akakujibu, kwanza alikuita babe. Babe, nimepika mayai na mkate.
Hiyo ni baby my love.
Ukamwambia, ukamuuliza wewe, ukamuuliza Cate ameenda job ama leo ako off, ujue siwezi ingia kwa hiyo nyumba akiwa juu unajua kenye kinaendeleaga nikiingia.
Surely.
Ona Cate, usiseme maybe nadanganya.
Ai.
Hizi ndio vitu unafanyanga?
Serious.
Surely.
Hiyo ni serious.
Hadi namba nini ya mamangu?
Ma, please.
Namba si ya mama yako, ni ya
Hiyo jina hata
Ni ya mamangu hadi
mama.
sio babe.
naweza piga.
Hebu angalia jina vizuri. Hii sio babe, ni baby.
Mbona
Si nimekwambia huyu ni kama mtoto wangu.
Oh, baby.
aya, sawa baby.
Sio babe. Hiyo mnaitananga.
Baby ni sawa baby.
Babe na baby inatokania wapi?
Sio hiyo mnaitananga.
So, sina kuitanga
Mbona unamuita mtoto?
Baby, si
Unaitanga babe.
Basi ni baby,
nilikwambia mwanzoni kama mtoto
Babe na
mbona umuite
wangu.
baby.
baby?
Mom, mbona mimi nitangi baby?
Alafu unasema unamwambia hadi kinye umepika, hadi unamwambia ametoka, ati ni nini kinafanyikanga basi kwa shika, hata sitaendelea sana.
Si akiniita mimi ni kama nakuita wewe bado. Babe.
Nini kinafanyikanga kwa nini kwa hii nyumba ukiingia huwezi fanya Cate haezi kuwa akiwa yuko?
Nikiwa si yuko.
Mimi hakuna kitu nafanya kwa hii nyumba.
Na message imesemaje?
Imesimama mimi nimeuliza tu mama amepika nini juu nilikuwa njaa.
Ehe.
Hata nikiingia message ya mama nitapata hiyo tu.
Sadi unakataa message na nizo hapo.
Hii message haijasema hivyo.
Imesema aje?
Nimesema aje?
Cate umeona?
Si mimi nimeuliza mom, nimeuliza tu mom.
Nimeona na macho yangu yote.
Nini nimeuliza mom nini amepika?
Na sikatai.
Mama akaniita baby nimepika kitu fulani na fulani.
But point hiyo ya chini
So ikaisha hivyo.
Point hiyo ingine umesema aje?
Labda yeye mmeongezea yenu.
Umeuliza kwanza, ni wewe umemuuliza Cate ako kwa nyumba, ameenda job. Juu kitu ati kuna kitu mnafanya kwa hii nyumba huwezi
Juu nilikuwa na sasa nimeuliza
Nikiwa si yuko.
fanya Cate akiwa, that means kuna kitu mnafanya Cate akiwa ametoka.
Hazini mmeongezea yenu. Juu mimi nimeuliza
Hakuna kitu
Si
kama Cate yupo.
tumeongea.
tumeona.
Simu haiwezi danganya babe surely.
Simu kwani inadanganya?
Ah, babes.
Na kwanza vizuri sana guys, amemsave mother in law. Obvious direct ni nani?
Ni mother in law.
Kwa hivyo kuna ama uko na mother in law mwingine?
Namba ni ya mamake.
No. This mom.
Okay. Okay, mbona ulikuwa umekataa si yake?
Lakini hiyo text hiyo hapo chini mmeongezea juu my text last nilimtext nikamwambia Cate yupo.
Mbona umchat? Mbona umchat?
Sikuwa
Mbona ulize kama
Mbona
na
niko?
ujue hata wewe unajiconfuse na
balls, sikuwa na balls. Babes nikupikia phone kwa mteja.
Sijakuwa mteja surely.
Ah, babe.
Nimekuwa on tangu asubuhi.
Ikuwa inaingia phone.
Sijakuwa mteja.
Ndio nikatext mama nikamuuliza
Na si umesema umetoka hapa kuniambia unajua mahali anafanya kazi. Ungetoka uende.
Aungenipitia kwa kazi.
naweza enda kazi.
Kwanza kijana uko na tabia.
So, siwezi enda kwa kazi penye yako, najua ako job. That's a business.
Na si siku zingine unakujanga.
Hey, si dakika moja ukuje kama
Huh?
Si
sikia
Si babe
unakujanga babe
argument
napitanga tu unaniambia sasa niko busy, napita.
surely. Surely unajua tu morning hours hakuna kitu nakuanga busy nayo. Hiyo ni kitu unajua tu vizuri.
Hey, kijana unajua u make sense kwa hii nini?
Sasa babe, sasa hizi morning hours.
Kwa for the way unaji-express.
No.
Unajua u make sense.
No.
Sasa hadi umekaa na hiyo.
Hiyo message mimi nimeikana. Mimi siwezi fanya kitu kama hiyo na mom. Why niseme hivyo?
Umechat naye mama, naye akane guys.
Si nimeandika baby, hakuna pahali nimemuita babe. Nimesema baby na nikamwambia kuja, akaniuliza amepika nini.
Wewe unaonekana mama uko mama digital. Unajua hadi kuconfuse watu. Mbona unaona kama sisi ati hatuelewi kenye tunasoma?
Unajua si umesoma? Ameniuliza aje umepika mam? Na mimi nikamwambia nimepika.
Na mbona mnaitana babe?
Sio babe, ni baby.
Sawa baby. Ni mama
Baby.
Baby ni kama mtoto, ni kama
unaniitanga baby.
Mbona na wewe uchati na kijana akikuuliza ni kama ni mamake mzazi.
mtoto wangu. Mimi ni mama yake, ni kama mama, mimi ni kama mama yake.
Mbona kuchat wewe?
Hakuna shida ya kunichat. Si wewe unachatigi na mama yako? Si unachatigi na baba yako?
Mamangu. Mi hata babangu alinikwambia ukweli mimi sichatingi na yeye.
Ha, ni wewe sasa. Sisi huchat.
Yeah.
Mimi mama huwa namchat. Daddy namchat. Why? My dad, my dad.
Hakuna.
As my dad, as my mom namchat.
Yes, your daddy unaweza mchat.
So
Yes, saidia kid. Aki mambo ina make sense tukiongea ukweli.
Hiyo ndio kuna saa huyo mwenyewe ashajiseti na maneno yake mwenyewe. Mom mwenyewe ni wanaita chali yangu baby. Mi mwenyewe ananitanga baby. Hebu muulize ni huyo hapo. Mom, mi ushaniita baby?
Sio baby. Sio babe, ni
Ushaniita?
Na mbona na niulize nini hiyo mnafanyanga Cate time yenye ametoka?
baby. Hakuna
Juu message hiyo ya chini mama, please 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 please.
mimi nimeuliza mi
Sijui ni kneel down nikuombe uniambie ukweli ama ni nini.
si nimekwambia ukweli.
Message hiyo ya chini umesikiaje?
Si ni self explanatory. Inasema mama umepika na mimi namwambia nimepika. Kuja akakuja, alikuwa amekuja kukula.
Anakuja aje bila Cate kuwa kwa nyumba? Oh my God.
Hapa hakuna shida. Unajua Cate alikuwa mteja. Sasa ndio maana alikuwa ananitext mimi.
Na si umesema siku ya kwanza kukuja huku.
mom nikwambia nimecall Cate alikuwa mteja. Hajashika phone. Si nimekuwa kuja kukwambia hivyo. So
Cate hakuwa na simu, alikuwa mteja. Ndio maana alinitext. Kwa hivyo hapo sioni big deal.
Hata wewe Cate naingia kwa message zako please. Hebu nione kama kuna mtu mwingine na wewe unadanganya, maybe unasema unapenda huyu kijana na maybe, oh my God. Hebu nitolee hizo nini. Guys, tuingie kwa message pia yeye.
Umemsave aje?
Nimemsave tu babe.
Amekuwa wa kwanza hapa. Hiyo sitaingia. Hebu niambie kama hii namba ni yako hiyo bebu yenye anasema. Ni wewe? Ya pili hakuna, ni Priscoromi. Kwani uchatingi? Hebu nione calls. Hapo message guys ni za Safaricom na Priscoromi iko. And calls, hebu nione mwenye anaongea naye sana. Nimu. Oh, Nimu ni mwenye tulikuwa tunaongea naye.
Ni mwingine tulikuwa tunaongea na Karo.
We, mi sioni kama kuna nini. Bebu zimeteremka na huu dem mwenye guys mnajua mwenye tulikuwa tunaongea naye kwa gate. And mama, hebu nikwambie ukweli. Heri nikwambie ukweli. Heri ungesema ukweli kenye kilikuwa kinafanyika. Unaona? Kuliko kudanganya msichana wako ati hakuna kitu ilikuwa inafanyika.
Mimi nilikwambia ukweli na hiyo ndio ukweli. Nothing was happening.
Unaweza pigia ule msichana ama? Kuna msichana nataka akuje ongee kenye anajua. Sijui kama bado hiyo utaitikia ama kutaenda aje, sijui, but usikize kenye ataongea.
Ndiye.
Unajua rafiki yake?
Mgani?
Unamjua rafiki yake ni mgani? Nione kama wewe uko mama mwenye anajua marafiki wa msichana wako.
Si yako na marafiki wengi.
Sawa. Hebu tugoje tuone. Imekataa ama? Guys, hebu tuone. Inaingia ama? Inaingia? Hebu enda loudspeaker. Guys, hebu tuoneni. Mama, unajua
Hello, Karo. Si ukam kwa nyumba? Nakwambia ukuje kwa nyumba kidogo. Eh. Na usikawie.
Ni Karo mgani huyo?
Mama, unajifanya hujui Karo?
Ni Karo mgani?
Yule anaishi hapa chini. Mwenye anaangalianga mtoto wa mama Shiko. Humjui? Wacha akuje muone.
Guy, ujue hadi rafiki yake huyo.
Sasa mmepagana na huyo Karo unikuje uniharibie jina. Mimi Cate unaniharibia jina.
Hakuna kitu tumepanga mama. Mama, mimi sikuharibu jina.
Ndio ulileta watu wako na makamera huku kwa nyumba yangu.
Hakuna jina nakuharibia mama.
Wacha nimuone huyo Karo. Ama ni Karo mwenye ako na tabia baya. Hiyo ndiye amekuonyesha hizo tabia.
Karo ananga tabia mbaya.
Sasa anafanya tabia baya akiwa ameajiriwa hiyo kazi, nimesikia msichana wako amesema.
Karo ananga tabia mbaya.
Hao ndio unatembea na wao siku hizi. Wacha akuje.
We?
Wacha akuje nimuone huyo Karo.
Hebu unajua ni yeye alitupigia simu, but hebu akujia kusemea hapa, usiseme maybe tunaongea maneno zetu.
Oh, kwa hivyo hii maneno Cate mlipagana na Karo, ukuje unifumanie na watu na makamera.
Lakini hujui kenye kinaendelea nini anakuja kufanya.
Mama, kuna kitu najua.
Hujui?
Ama kuna kitu najua na hutuambii.
Ama kuna kitu
Ah, hakuna.
Alafu sasa mbona unateta?
Hakuna. Ndio nimeshindwa, umeniletea watu wako na kamera. Tena unaita rafiki yako huku.
Si usikize, Sikiza kenye anakuja kusema.
Kwani kuita rafiki yangu kwa nyumba kuna shida mama?
Hakuna shida lakini
Alafu
Mamu, kwani labda kuna kampangilio fulani ama?
watu ni kama kuna kitu wamepanga.
Hakuna kitu
Guy, Anita, unasikia venye tu wana side wakiwa wote wawili.
watu wawili.
Hapana, juu mimi nashtuka.
Surely.
Unajua for then naongea unaweza sema by then na side na huyu.
Hapana, juu mimi nashtuka.
Mimi hakuna mahali na side na mtu.
Na mbona una side na Cate?
Mimi hakuna mahali na side na yeye. Mimi na side for the way kwangu nijipate kwa hiyo.
Mbona mi hutaki kunisikiza vile nasema? Mbona hujanisikiza?
Nakusikiza na nakuheshimu sana.
Unajua mimi ni kama mama yako?
Na nakuheshimu sana.
Mbona unisikizi? Mbona nini yako yote imeanguka kwa Cate? Akianza kulia ati juu anajiririsha hapa ndio unamuamini.
Sasa mimi nashindwa.
Mbona mi hutaki kunisikiza?
Sawa.
Nimekupea my side of the story lakini hutaki kuniamini.
Mi that's why nasema tuende step by step.
A few moments later.
But kujiexplain sijui nini nini. But hebu akuje. Hebu akuje.
Ingia, ingia. Sija.
Niambia. Huyu ameandikwa na Mama Shiko. Huyu ndiye Cate mwenye mnaniambia.
Mbona?
Huyu ndiye Karo mwenye ameandikwa na Mama Shiko.
Eh. Eh.
Na vile ako na tabia mbaya. Huyu nini unafanya kwa nyumba yangu? Wewe umetoa mimba ngapi?
Hapana.
Mama chana ni rafiki yangu.
Umetoa mimba ngapi, Karo?
Si ukae, ujui ni nini?
Tulia.
Oh,
Wewe
Kwani kuna kitu unaficha?
usiniguze.
Hakuna kitu naficha.
tulia.
Na si basi ukae chini usikie kenye kimetuma kuja hapa.
Hakuna kitu naficha. Anita, hakuna kitu naficha. Kuja ukae hapa.
Ndio anashindana kwa keti hapa.
Huyu msichana ako na tabia mbaya.
Hebu kalia hapo please.
Huyu msichana ako na tabia mbaya sana.
Tabia bana na ujui kenye amekuja kufanya hapa. Mbona
Anafundisha mtoto wangu. Anataka kufundisha mtoto wangu tabia, kuninyima heshima.
Ni sawa basi. Usikie na yeye. Cate. Hebu tuele ni Cate au Karo, hebu tuelezee venye ulituelezea pale venye tunaendaga kwa hii nyumba.
Ah, Karo. Hapa naonanga huyu kijana huyu Aleki.
Aha.
Ah, wamepangana.
Aha, kumbe umepangana hivyo ni reporter.
Naonanga nani Aleki anakuja huko kwa mama nani, mama Cate.
Hebu ehe.
Wanakaa like 2 hours, 3, then anatoka. Time yenye nani hayuko Cate.
Yaani kwangu tunakuja unachungulia.
Oh, umelipwa pesa ngapi?
Unachungulia.
Mbona na wewe usiongee ukweli aki hutaki uonekane?
Hapana.
Umelipwa
Ah ah, sasa mbona
Sinaonekana
pesa ngapi,
unaficha?
hapa naongea hapa.
Karo? Karo, umelipwa pesa ngapi?
Sifichi. Juu anasema ati nakujanga almost.
Hata imelipwa pesa ngapi?
Umelipwa pesa ngapi ndio uniharibie jina?
Ah, si mambo na kulipwa.
Wewe si nisikie ulikuwa unanyemelea bwana.
Si mambo na kulipwa, si madhe.
Si ulikuwa unanyemelea bwana mwingine huku kwa plot wewe.
Ah, tuongee ukweli mama nani, mama Cate.
Umelipwa pesa ngapi?
Sio kijana anakujanga kwako.
Kijana mgani?
Huyu boy.
Si huyu na huyu ni kama ni watoto wangu wote wawili.
Si
Eh, najua.
Si unamjua?
mimi nakuja kwa mama.
Eh, unakujanga kwa mama.
Eh.
Na
Time yenye nani
Sasa unakujia wapi?
ni
hayuko.
Wewe unakujia wapi?
nini unaambia watu kwa kamera?
Lazima niambie besha yangu juu hayuko. Cate.
Sasa unamwambia hivyo wewe unafanya kwa plot ama unaniambia tu vile mimi nakujanga?
Sasa zile tabia unafanyanga
Wewe mbona ukuje na usipigie Cate umwambie uko kwa nyumba ya wenyewe?
Mimi nimemuuliza, sitakuuliza wewe, nimemuuliza yeye. Nataka nijibu.
Nikujibu aje?
Mimi nimekuuliza.
Aje.
Kwa hujaweka masikio hapa.
Wewe niambie venye
Tumwambie basi.
Haya.
umeniuliza.
Ulimueleza venye unafanyanga huko ama ulimueleza tu vile mimi nakujanga huko?
Venye unafanyanga.
Umeona nikifanya?
ulituona tukifanya nini?
Ah, sijui kuona ukifanya kitu but unakujanga.
Sasa mbona unasema unafanyanga?
Najua ni boy wa huyu. But
Na mbona unafikiria?
Aha. Sasa mimi nakuja kwa
unakujanga time nani hayuko.
Umejua wewe
mama. Unajuaje kama nimempitia na nikakuja huku?
Ende kwa mama, mimi sikatai, sikatai ni mama yako.
msichana uko na tabia mbaya na ndio unafikiria watu tabia
Ah, sina tabia
Ai.
mbaya.
mbaya.
Wewe msichana mambo
Kwa nini?
Nyinyi ndio mko na tabia mbaya, nyinyi ndio mko na
yako ni mbaya.
Tabia mbaya gani?
tabia mbaya.
Mimi nikuja kwa mamu.
Na unaharibu msichana wangu. Hata hufai kuwa rafiki yake na utoke kwa nyumba yangu. Hufai
Sister.
Mom, acha tu mimi niwaondoke tu
kukuwa rafiki yangu.
Is okay but asante,
tafadhali. Please let me go.
Be sasa unaenda wapi?
unaweza rudi kwa job yako juu
Ah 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 ah,
Be sasa unaenda wapi?
nimesikia kuna watu wanaangalianga, tutaongea.
niachilie, niachilie, baki na mom tu muishi na yeye.
Sawa.
Be ujue nakupenda.
Wewe kwanza wewe nisikuone
Unaenda wapi?
Ah, leave me.
ukitembea na msichana wangu.
Sawa.
Be nakupenda sana.
Leave me, leave me. Sawa, najua unanipenda.
Usitembee na msichana wangu Karo. Karo uko na tabia mbaya.
Sasa mimi hakuna kitu nafanyanga na mama.
Unakaa na huko
Mimi
Sawa, sawa, hata chukua
unanyemelea na huko
nakuja kuona nikikuja hapa.
sweta, nachukua sweta babe.
ananiharibia jina huyu msichana.
Sasa aje na ameongea Kenya naonanga.
Huyu msichana ako na tabia mbaya sana kwa hii plot.
Ameongea Kenya naonanga.
Kila mtu anamjua. Si umesikia?
Mbona umeenda?
Ni kitu amejipangia. Umesikia? Si umesikia?
Oh yeah, guy Jesus.
Si umesikia vile anaongea?
Eh.
Ni nini?
Sasa Cate, nini hiyo unashika? Mbona unashika uchafu?
Look at this, director.
Mbona unashika uchafu?
What the hell are this?
Nini hiyo unashika sasa?
Okay.
Sasa Cate ni nini hiyo unashika?
Mnataka kusema huyu alikuwa na hii ndani, hii ndio ilikuwa juju.
Babe, surely. Na niko na ball.
Guys, by the way, evidence.
Be.
Hadi iko na nini?
Niko na ball yako surely.
Belt.
Yeah? Si alikuwa amelala.
Tisho ilikuwa ya nini sasa?
Alikuwa amelala. Sio hivyo unafikiria.
Tissue. Na tissue ni nini? They are all wet, babe.
Be sasa tissue ni kitu labda imeanguka
Mbona unafikiria vibaya?
Nimebeba mimba yako unaniambia nini?
huko. Sasa be
Guy, Cate, ati uko na mimba?
Niko na mimba yako unaniambia nini?
Cate uko na mimba?
Unafanya nini na mamangu?
Cate uko na mimba? Cate uko na mimba?
sasa hakuna kitu
Yes.
Uko na mimba?
tumefanya na
Uko na mimba?
Eh, niko na eh.
Uko na mimba?
Woo, mom.
mama.
Woi, mom.
Jesus.
Mom.
Kai, si tumsaidie.
Mom.
Chukua hii kitabu tumsaidie. Kai.
Iko wapi nini? Woi. Leta hii kitambaa.
Woi, mom. Mom, pole amka. Mom, please amka. Mom.
Woi.
Mama amka.